Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, mpendwa mtazamaji, hii ni Majidy TV na leo nipo na Ustadhi Majid. Watu wengi huwa wanajiuliza maswali kuhusu dini yao ya Kiislamu. Uislamu ni nini? Sasa ili uweze kujua, Al-Ustadh Majid atatufafanulia zaidi kwamba Uislamu ni nini. Naam, karibu Sheikh.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa baad. Watukufu ndugu zanguni wapendwa, kwa kweli sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa wingi kabisa aliyetujalia sisi kuwa ni Waislamu, kwa sababu kuna watu ambao wao sio Waislamu lakini wanaridhika kabisa na wanajisikia raha, wanaona raha kwamba wako kwenye dini iliyokamilika. Lakini sisi Mwenyezi Mungu katujalia kuwa ni Waislamu, yaani Allah akakujalia wewe umezaliwa baba yako ni Muislamu na mama yako ni Muislamu. Hii ni nafasi kubwa sana, mshukuru sana Mwenyezi Mungu. Uislamu ni dini ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katia sheria kwenye dini hiyo kutumia Qur'ani na kutumia kinywa twahara cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini huu Uislamu una nguzo zake na Uislamu una imani. Kuna kitu ambacho kinaitwa imani kinapatikana katika kwenye huo huo Uislamu na kuna al-ihsan. Nguzo za Uislamu ni tano ambazo ni maarufu zimefahamika. Kwanza, ushuhudilie kwamba hapana mola apasaye mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ya pili, baada ya kushuhudilia hivyo, ya pili ni kusimamisha swala. Ya tatu ni kutoa zaka. Ya nne ni kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ya tano ni kuhiji, ni kwenda kuhiji nyumba ya Mwenyezi Mungu kwa yule ambaye Mwenyezi Mungu kamjalia akawa ana uwezo. Watukufu Waislamu, kwa machache haya tu, inshallah iwe wewe ambao umesikiliza maneno haya iwe ni sababu wewe ya kuwa ni Muislamu na kufuata sheria za Uislamu na nguzo za Uislamu. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Naam, nadhani wapendwa watazamaji mmemsikiliza vizuri Ustadh Majid akifafanua kwa japo kwa kifupi. Kama kwa wale ambao walikuwa hawajaelewa, nadhani hapo watu watakuwa wamepata ule mwanga kwamba.